Mechi ndio maana nimekuambia wewe na imani kwamba Serena Hotel ulikuwepo kuwepo.
Nilikuwepo.
Wewe uliyekuwepo Serena Hotel, usiongee kwa Serena Hotel ya kuwepo. Wewe kwamba nisikilize.
Usiongelee mtu alikuwepo.
Katika kauli tuliokuwa tuliongea pale, tuliongea kwamba tunaleta mamlaka, tunacheza sisi mainfluencer. Mimi naongea kwenye media. Umeniona uwanjani? Huyu anaongea kwenye media. Umemwona uwanjani? Hata ngoja usubiri, ngoja sababu acha kuongea bwana, acha uongozi.
Mimi nilikuwa kwa sababu
Mimi ndio maana nimekuambia hivi, hii mechi ilikuwa inatambulika na TFF. Kila mtu kapeleka majina TFF wachezaji ambao watakao kucheza. Na ndio maana sasa kuegemea upande wa Yanga wala wa Simba. Nimesema kwamba hii mechi tumeiharibu sisi kwa sababu mechi ambayo itakuwa tucheze hii tucheza kama bonanza sisi mashabiki.
Basi rudiwe, lakini Zanzibar
Sisi popote pale sawa. Hii mechi tutaka tucheze sisi tunaongea kwenye media.
vaa medali nyingine.
Je, mzee wa mashuka anachokiongeaga kwenye media, je, kwenye mguu imo?
Imo.
Sio, unanielewa? Kiwale anachokiongeaga kwenye media, je, kwenye boli, kwenye mguu imo?
Ipo anapowasemaga wachezaji
Hilo ndio jambo ambalo sisi tulikuwa nalo sisi. Unielewe hapo? Ndio tulikuwa nalo sisi.
uone watu
Nataka nikuambie kitu kimoja, wewe unaongea na waandishi na mashabiki wengi. Naomba uniambie kwa upande wa Yanga, kwenye kikosi cha Yanga, shabiki gani ambao unaongeaga kwenye media ambao unamjua wewe? Uje na kwenye kikosi cha Simba, shabiki ambao unaongeaga ambao unamjua wewe. Naomba unitajie hata wawili watatu.
Pande zote.
Mzaramo
Pande zote. Mzalamo wa kwanza,
Dr. Mo.
Dr. Mo.
Dr. Mo wa pili.
Tobi twende Young Africans.
Ngoja bwana, nakuongezea watatu, Simoni upande wa Simba.
Yanga
Huyu hakuwepo na usiongelee huyu bwana. Wewe mwenyewe ulikuwa
Eti anasema sijakuwepo. Mimi alikuwepo.
alikuwepo Muktari Ali.
Kwenye benchi mpaka medali kavaa.
Huyu alikuwepo. Sasa
Yaani kwa kweli
Mtu wa mashuka sikiza kwa kitu
yaani hawa wanatoka.
ngoja ngoja
mashuka
ngoja.
nimuonyeshe.
mzee wa mashuka
Ungo sikiliza, ungo ngoja kwanza.
Ngoja.
Mwenye ukweli.
alikuwepo Muktari Ali, mdogo wake Ahmed Ali upande wa Simba.
Ngoja niambie kweli. Ngoja niambie kweli.
Nani?
Ujue mzee
Muktari Ali
Ngoja, subiri.
wa mashuka.
Ngoja nimuonyeshe.
upande wenu.
Mzee wa mashuka nisikilize.
Nakuonyesha nilikuwa kwenye benchi.
Mzee wa mashuka nisikize vizuri.
Subiri nimuonyeshe.
Mzee wa mashuka nisikize basi vizuri.
Mzee Mashuka, subiri.
Mimi ndugu yako sio ndugu yako.
Ungo.
Usiondoke bwana, ngoja kwanza, ngoja nikwambie.
Mzee Mashuka, wewe nani?
Ngoja.
Sababisha ni nini?
Wewe mzee Mashuka.
Ah, mimi kuna swali kaniulize. Kuna swali kaniulize.
Wewe subiri.
Magoli ya Simba, magoli ya Simba wameshinda nani?
Ili ujue nilikuwepo. Namuonyesha kwamba nilikuwepo.
Namtajia sasa. Goli la kwanza Dr. Mo, umeelewa?
Umeona?
Sio shabiki wa Simba.
Wewe angalia uongo.
Ngoja, sio shabiki wa Simba.
Wewe Mungu uongo, acha uongo. Dr. Mo kafunga goli la pili, acha uongo.
Ah, si ndio goli nataja magoli aliyoshinda.
Sasa umesema la kwanza, umesema la kwanza.
Walioshinda namtajia wa kwanza. Namtajia wa kwanza.
Umesema la
Ngoja.
Nisikie basi.
kwanza, umesema la kwanza.
Goli la kwanza basi Tobi.
Kwani wewe unaumia wapi?
Haya, Tobi ni influencer.
Sio shabiki yule.
Nimekwambia ni yule si mwandishi habari wa Simba.
Basi tuachane nayo.
Yule
Mwandishi
Sasa si
si mwandishi habari.
wa habari, mwandishi wa habari wa nini?
mwandishi wa habari.
Jamani.
Mwandishi wa habari wa nini? Lakini hapo mechi ile nikamwambia kitu kimoja.
Yanga kwani waliocheza wale
Ile mechi imesemaje?
Ngoja, Yanga wenyewe amecheza
Ni mechi ya mashabiki wa nani?
Hivi nadhani kwamba
Muvai.
Kwani Ally Kamwe angecheza sio shabiki wa Yanga?
hamjanielewa nilichokiongea. Hawa hawataki kunielewa.
Eh? Sio shabiki wa Yanga.
Nimesema hivi.
Maana yake hata kama ungechukua mchezaji wa nje.
Ungo, sikiliza ungo.
Lakini hao shabiki wa Simba, ninachotaka kuambia kitu kimoja, hao wamefungwa na ubadili bado haijaanza kusomwa, wameanza kufanyaje?
mpaka mdogo wake
Kuanza kuchizika. Baraka Yanga kaingia uwanjani kavua shati, umeelewa?
mpaka mdogo wake Msuva amechukua.
Zile ni dalili. Kesho Jumatatu haijafika, dalili zinaweza kama hivi, unaona. Wewe ngome kabisa. Yesu si wao walomweka Simba na kuahidi ndani ya siku 5 wataenda kumtoa. Ndani ya siku ngapi? Siku 5. Kama rais wa heshima wilayani Kilindi, Mzee wa Mashuka, mimi ndugu yangu, nakwambia kweli.
Washaanza kucheza kikiwa uwanjani.
Mzee wa Mashuka ndugu yetu, umeelewa? Kashatufunga mara 6 mfululizo. Tushachoka. Tumefanyaje? Tushachoka. Mzee wa Mashuka mimi namwambia wajiandae na sera za kuwafungia hawa ili watapoanza kuchizika, ili tukaangalie ndugu zetu tunawasaidia vipi.
Jamani. Jamani. Alogwi mtu.
Umeelewa? Waseme kabisa, waseme kabisa jasusi wao ni nani na wamtoe pale Simba, na sisi tunaweza kutoa kabisa.
Kaka. Wala uwezo huko. Mimi hapa.
Wa kwanza katika kocha mkuu atakuja Matola hatakuwepo, tunamtoa mtu wa kwanza.
Anaiba medali.
Umeelewa? Mwezi wa 3 kuna mtu ambaye hatumpendi kuliko mtu yoyote Simba ataenda kutoka mwezi wa 3.
Ananibia medali huko. Mwizi yule.
Mwezi wa 3 tunaenda kumtoa mtu ambaye hapendwi na mashabiki wa Simba Tanzania nzima. Nakwambia huyo ndo anasababisha wao wapate nini? Wapate pointi 3 kwa Simba. Simba kwa ubora wake, mchezaji kama Mpanzu kacheza Ulaya, umeelewa? Mchezaji kama Kamara golikipa kacheza mbali, umeelewa? Nenda kamwangalie nani, Suleiman Mwalimu kacheza timu gani? Sio Iradi, umeelewa? Hivi Simba inafungwa sababu gani? Kuna watu, kuna mamluki kwenye Simba wanaiumiza Simba. Leo tumeenda kucheza fans wa Simba na Yanga, tumeenda kuwafunga, umeona magoli yalivyoingia. Huyo Tobi kashinda goli kuliko hata Ronaldo. Umeelewa? Ukienda kumwangalia Dr. Mo ndio shabiki ambaye anamjua mtu wa mashuka, naye katupia goli. Wewe niambie nani anaenda kushinda goli?
Kama kuna shabiki wa Yanga. Unaona? Huyu mzee wa mashuka anashindwa kusema ukweli. Hawa kikubwa wangepaswa sisi watupongeze, watuambie jamani, ndugu zetu, mechi ya kwanza mmezindua, mmechukua kombe. Na sisi ndio tunaweka historia. Simba ndio timu ya kwanza kuchukua kombe ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Na leo mashabiki wa Simba ndio timu ya kwanza kuchukua kombe Tanzania. Ili swala nataka nimwambie kabisa mzee wa mashuka. Maana sisi ndio tunaanza kuweka nini?
Kwa mara ya kwanza hii
Tunaweka rekodi. Mashabiki ndio timu ya kwanza kuchukua nini? Kombe. Kwenye ligi kuu Simba ndio timu ya kwanza kuchukua nini? Kombe. Yanga ni timu ya tatu kwenye ligi kuu. Kama anabisha aseme. Yanga ni timu ya ngapi? Ni ya tatu.
Ngoja tumvalishe medali basi.
Kikubwa hebu mvalishe medali kwanza aone utamu wa medali.
Ngoja tumvalishe medali basi.
Mvalishe, mvalishe.
Sasa huu ndo utamu wa medali, sema sema.
Ah, sema. Sema, ah, sema.
Subiri kwanza, usivue.
Usivue mzee wa mashuka.
Usivue mzee.
Subiri.
Mzee achukua baba na medali Mimi medali.
Kwako umetazama vipi na maamuzi yake uwanjani?
Hii ni medali yenyewe hii.
Umegoma kuongea mzee wa mashuka.
Amenuna. Kama medali umenuna.
Mzee wa mashuka.